Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Itikieni bwana. Ya, kwanza kabisa niwakumbushe tu kidogo, nyewe waandishi wa habari ndio watu nyewe najua hii taarifa mnayo, nyewe ndio mlimrekodi mtu akiwa anaongea, tunakwenda Morocco, tutakwenda kutinga nusu fainali, si nini? Basi kumbe itakuwa alielewa vibaya. Jamani, niwaambie tu kitu kimoja cha kwanza kabisa ambacho nataka niwathibitishia kwamba siku hiyo kazi yetu tutakuwa tumeenda kwa ajili ya kuwacheka. Hii ni timu ya wananchi na uzi wetu tunaujua wa kimataifa ule wa haya, si ndio? Tunaujua. Ni tofauti na jezi za wenzetu ambazo wenyewe huwa anaingia ndani ya design Whozu anampa kaki anauza. Sisi tuna uzi wa maana. Na nataka niwathibitishie watu wote mlioko hapa, kuanzia waandishi wa habari mpaka walioko mtaani mpaka makolo wenyewe, shangilieni, nchi imepata uhuru. Nasema nchi imepata uhuru kwa sababu Tanzania ilikuwa haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ilikuwa ni Tanganyika.
Wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Je, kuna namna ukishafika hatua hizo, yani ukiwa unazungumza yani si unaonaje yani? Ngoja nirudie. Tarehe 10 mwezi wa 5 Young Africa tunakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna raha hiyo. Yaani hauna haraka afisa habari wa nusu fainali, unatulia hapa. Unaelewa? Vitu vya nusu fainali hivyo. Kwa hiyo huu utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani. Mchezo wetu wa pili ni tarehe 17 mwezi wa 5 utapigwa kwa Madiba, Afrika Kusini. Tarehe 10 nyumbani, tarehe 17 inshallah tunacheza ugenini. Hapa sasa tuelewane vizuri ndugu zanguni. Sisi Young Africans, hii ndiyo mara yetu ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali ya CAF. Ni jambo ambalo limetokea kwenye kizazi hichi ambacho mimi nakiita ni kizazi cha dhahabu. Unajua si kwamba huko nyuma Yanga ilikuwa haina watu, Yanga ilikuwa na watu struggle kutafuta hii nafasi. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu amekichagua maalum kutupia sisi hiyo baraka ya kuiona timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali. Na kwa mtu ambaye labda ni mgeni wa mpira, nusu fainali maana yake timu nne tu za mwisho kwenye hayo mashindano. Kwa sisi Mwenyezi Mungu ametugia baraka, tumeingia hatua ya nusu fainali. Najua nimepokea message nyingi sana hapo, watu wananiambia tiketi zianze kuuzwa mapema. Yana mashabiki wa Yanga wamejaa pale, bonge moja la vibe. Wani mapema. Maana yake ni kwamba hii ni experience ambayo kila mtu anataka aishuhudie. Na pengine hii sio kwa Yanga peke yao, Watanzania pia ambao hawajawahi kuona mechi za semi final za CAF. Kwa hiyo ni experience ambayo kila mtu anaitamani. Tukasema mchezo nyumbani tarehe 10. Tunaamini kabisa mashabiki wetu wa Young Africans Tanzania hii na nchi za jirani, sababu sisi tunawakilisha East and Central Africa, kwa maana yake mashabiki waliokuwa Kenya, Burundi, Uganda, sio Kongo watakuja Benjamin Mkapa kupata ladha ya semi final. Lakini tuna mchezo wetu tarehe 17 wa ugenini South Africa kwa Madiba, ambao mchezo huu ukijumlisha na matokeo ya nyumbani tutakuwa tumequalify kwenda finali. Sasa hii experience ya semi final hii experience hii ya semi final hii, ndugu zanguni, kama Young Africans tumetengeneza, kwa kizungu ni opportunity, kwa Kiswahili ni fursa ya mashabiki wetu kusafiri na Young Africans kwenda Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano kwa Madiba, mchezo wa nusu fainali ya CAF, mchezo wa marudiano kwa Mkapa tutakwenda, lakini mchezo wa marudiano, hiyo experience ambayo utaipata kusafiri kutoka nchini mwako na hiyo kusafiri, unasafiri pamoja na timu ujue, yaani unasafiri pamoja na wachezaji wako ambao pengine unawaona kwa mbali tu pale Benjamin Mkapa, utasafiri nao pamoja hapa, ndege moja, Mayele hapa, we hapa, umeenda kutetema tu huko angani.
Sio Mtwara she, angani Madiba huko. Aziz Ki hapa, wewe hapa. Mwamnyeto hapa, wewe hapa. Hiyo ni experience ambayo naamini kila shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu anaitamani kuipata kutoka kwa timu yake. Na sisi Young Africans, timu ya wananchi, tukasema tutengeneze hii fursa kwa mashabiki wetu kusafiri pamoja na timu yao kwenda pamoja. Itakapolala Yanga na umelala. Yaani tunafikia hoteli ya hadhi nyota 5 na wewe utalala hapo hapo. Atakachokula Engineer Hersi Said na wewe una kila hicho hicho. Ukienda kwenye swimming nikatupa na wewe unakuja. Bwana afisa habari ka dive na mimi na nusu finali ya CAF. Kila ambacho wewe unakisoma umekimtandao umefanyaje, siku hiyo utakipractice hivi na timu yako. Sio, mnaelewa ndugu zangu waandishi wa habari? Yaani unakuwa shabiki wa Yanga, umesubiri miaka na miaka timu yako iende nusu finali ya CAF. Alafu inafika moment timu ina qualify, timu inakutengenezea opportunity usafiri nayo. Na hapo umezungumzia kuswim, naona NASA anaangalia. Kula pia, atakachokula nao unakula. Unajua hoteli za 5 stars haupakuliwi, unapakua. Sababu ni buffet. Unaelewa? Na sheria ya buffet kipi kufakamia. Rule namba 1 ya buffet, unapita kwanza, unapanga line up yako. Unaelewa? Ukiwa unafakamia maana yake utajaza sambusa 4, miogo mitatu, maboga, umeshashiba. Huku mbele na kwenye kuku huwezi. Kwa hiyo una pass, pap, unapata line up. Okay, nikirudi naanza na kuku paja, nakuja kwenye mshikaki pale, unakuwa line up. Kwa hiyo hiyo experience jamani, Young Africans chini ya uongozi huu bora kabisa kwenye historia ya klabu hii, Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ni viongozi bora kuwahi kutokea kwenye klabu hii. Na katika vitu Young Africans tulipatia sisi wanachama ni siku tuliopiga kura kumweka madarakani Engineer Hersi Said, tuliopiga kura kumchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais. Na tukapiga toka jana tumetumia message bwana, hakuna kapati fulani hivi tukafanye. Kaambia tunaandaa event moja maalum, tukutane wote, tucheke, tufurahi. Lakini tunafurahi na tunawacheka pia waliokufa kiume. Kwa hiyo Bwana Koi, nitakukaribisha utupitishe kidogo tarehe 5 wa Tanzania, hususan mashabiki wa Young Africa, mashabiki wenye furaha zaidi, wategemee nini kutoka kwenu, mmejiandaa na nini? Naamini hii ndiyo event ya kwanza kwenye tasnia ya football ambayo imechukua comedians kuja kufanya nao shughuli. Kwa hiyo tunataka uwaelezee mashabiki wa Young Africans wajue mmeandaa kitu gani na nini tutarajie kutoka kwenu siku ya tarehe 5 inshallah. Karibu.